Kwa hiyo wote wale mnaosimamia miradi na mwenyekiti wa halmashauri bahati nzuri upo na wataalamu mpo. Haiwezekani wilaya hii kuna watu ni wazembe, lakini utakuja nikupe timu ambayo iko kwa mkurugenzi, mkurugenzi au mimi nafyatua mwenyewe. Na mnajuaga nikisema nafyatua na maanisha wale wote wanaojijua wenyewe wajiandae tu. Ni kitu ambacho ni cha aibu. Haiwezekani mtu huyu mnampa majengo 6, majengo mangapi, nyinyi hamweki rekodi. Kuna mafundi wako hapa waliharibu ile shule ya Liundi, shule ikachelewa. Bado wamekuja hapa mmepiga piga mambo yenu, mmewapa tena miradi. Hivi inakuwaje wewe kama ulishindwa mke mmoja, wake wanne utawaweza? Yaani umepewa mradi mmoja umeushindwa, miradi minne utaweza? Na sio kama mjui na mnajua, hamweki rekodi. Yaani nyinyi mnataka kuona wananchi wanateseka. Sitakubaliana na wananchi wangu kuteseka. Na nyinyi halmashauri mmekuwa mna aibu. Yaani mnafanya vitu for granted. Sasa Mheshimiwa DC, kule kote ambapo tumepita toka asubuhi na maelekezo yakatoka, uyafuatilie wewe mwenyewe.
Ndio mkuu.
Kamanda wa TAKUKURU, wale wote ambao tumeelekezana asubuhi, hatua zile zote zichukuliwe. Sio kuwachunguza, chunguza na kushtaki wale ambao wanastahili ya kushtaki. Lakini la tatu, viongozi wenzangu, tuache kujihusisha kuchukua tenda kwenye miradi ya serikali. Tunapochukua tenda kwenye miradi ya serikali inaenda inatudhalilisha. Acha tu kutudhalilisha, tunakwenda tunagongana kwenye maslahi. Mathalan unanikuta mimi ninatenda au DC anatenda, ni nani atakwenda kumwambia DC? Yupo? Watu watabaki wanalialia, oh DC DC. Hapana. Wale viongozi wa serikali tuache kabisa kujihusisha na tenda za serikali. Tuwaachie watu wengine wafanye tenda za serikali. Lakini halmashauri hii imekuwa na aibu, tunajenga pesa kwa force account, wanao supply bado wanadai pesa. Mtu anadaije pesa wakati pesa yake kila kitu kipo? Mtu akileta mzigo wake, mlipe pesa yake, register mle ndani. Lakini tuchukue vitu vyenye ubora. Hii miradi ni ya watoto wetu, sio ya mtu mwingine. Kuna visinki vinawekwa mle, hata mtu nyumbani kwake haviweki. Vile vyote Mheshimiwa DC na kamati yako, kama walishaleta mwalimu, kama walishaleta vile visinki vya watoto, mrudishie aliyeleta. Lakini ishu ya bati, wewe mwenyewe RBC fuatilia hiyo.
Ndio.
Fuatilia, na kama mtu ameleta bati ambazo ziko chini ya geji tunazotaka, harudishiwe bati zake. Alishalipwa?
Nimekatia pilipili lakini hajaingiziwa hela bado.
Hajaingiziwa.
Hajaingiziwa.
Kwa hiyo mcheki.
Asiingiziwe.
Kwa hiyo asiingiziwe hizo pesa. Hapo ndo utakapojua kama ni mtumishi au ni nani. Siku zote ukitaka kujua mwenye mbwa, piga mbwa wake, mwenyewe atajitokeza.